Sasa kwa nini hataki sisi tuje tumuoji? Kwa sababu yeye mwenyewe alishakuwa mwandishi wa habari maarufu tu. Tena ni mwandishi wa sasa hivi ni mwandishi mashuhuri wa vitabu.
Najua, ngoja niwaambie ni kitu kimoja, sawa? Huyu mama ameshakuwa mtu mzima sasa hivi. Sawa? Kwa hiyo sikujua labda uzee unamsumbua.
Hata kama taaluma hii anaifahamu vizuri, ni lazima tupe ushirikiano.
Eh.
Sio tu kumwandika kwa skendo bwana, ila ni kwa uzuri. Tunachotaka jamii ifahamu mengi kutoka kwake, kutokana na hii taaluma yake ya uandishi wa vitabu. That's all.
Kuna shida, tusubiri.
Hebu waonee huruma wale vijana wametoka mbali, wamekuja kukufuata, wanataka mfanye mahojiano na wewe, wanataka kujua historia yako ya maisha na uandishi wako kwa ujumla. Nakuomba.
Hapana. Nimesema sitaki kuongea na waandishi wa habari. Sawa?
Lakini Angela, si unakumbuka kwamba hata wewe pia ulikuwa ni mwandishi wa habari kabla hujaanza kuandika vitabu?
Hilo nalijua. Lakini enzi zetu tulikuwa tukiheshimu sana uandishi wa habari. Lakini hawa vijana wetu wa siku hizi, akishakuwa tu na chuki zake, anashika kalamu na kutupa taaluma yake kapuni.
Sawa. Lakini sasa basi mimi nakuomba kitu kimoja. Unajua wale vijana mimi ndio nimekuja nao hapa kwako. Nakuomba Angela.
Anita, kwani wewe ni nani mpaka unilazimishe? Yaani hatujuani kiasi cha wewe kunilazimisha kuzungumza nao. Waambie siko tayari. Waambie waende, warudi siku nyingine. Tena kwa appointment maalum.
Okay.
Subirini Bi Anita yuko ndani anambembeleza. Labda anaweza kuja na jibu zuri. Naam bibi.
Kama hataki atuambie tuondoke bwana.
Ni kweli amekataa.
Nenda kaonge nao.
Hapana. Sitaki.
Nimesema kaonge nao, ni watu wazuri.
Yote heri. Sio kitu ambacho hakiwezekani. Haya. Oe. Twendeni mzee kufunguliwa mguu.
Siende.
Shikamoo bibi.
Shikamoo bibi. Tumekusubiri kwa sana.
Mnataka kujua nini toka kwangu?
Bibi, sisi tumekuja hapa tunataka tukaandike makala kwenye magazeti yetu kutokana na maombi ya wasomaji wetu. Tulikuwa tunataka kujua kwamba hii story ya hili kitabu cha Magic House kilichovunja rekodi ya mauzo, ubora na uzuri, Sijui ulifikiria nini bibi.
Na pia tunahitaji kujua story kidogo ya maisha yako. Maana toka ujana wako mpaka sasa hivi mzee, hujawahi kuwa na mchumba wala mume. Na nini siri ya utajiri wako?
Pia kwa kumalizia zaidi, tungependa utupe historia fupi ya hii nyumba. Maana watu wengi ambao walikuwa wakiishi katika nyumba hii huondoka na hiyo nyumba inawashinda. Sasa lakini wewe umeishi kwa muda mrefu sana, tena peke yako bila hata mtu yoyote wa karibu. Na pia kila siku zinavyozidi kwenda, furniture pamoja na nyumba huonekana vipya. Je, ni nani ambaye anakufanyia ukarabati wa hii nyumba?
Mume wangu, ni kweli tumeamua kuondoka katika hii nyumba, lakini tumemkabidhi nani?
Wewe nyumba ya mali yako.
Sio mali yangu.
Basi achana nayo, wewe inakuhusu nini?
Lakini ni dhamana ya watu. Tunapoondoka tukiambiwa tumeiba vitu vya watu itakuwaje?
Wewe mwanamke mbishi sana. Wewe si mpogolo mbishi kweli hapa.
Mimi sio mbishi, naogopa mali za watu bwana, polisi kubaya bwana.
Wewe unapenda ubishi. Mimi nakwambia twende twende twende. Wewe ubishi. Mimi sipendagi mambo kama hayo. Wewe na bisha. Ehe. Bob. Hii nyumba unaiweza wewe tu. Mimi na mke wangu imetushinda. Naomba utupe chetu tuondoke.
Hamuiwezi kivipi? Mbona lugha zako hazieleweki? Mbona lafudhi yako haieleweki? Hainyosheki vizuri. Hamuiwezi, imekuwaje? Imekuwa nzito.
Naomba tutolee maneno yako ya kejeli. Sisi hatutani na wala hatuna utani na wewe. Tunachotaka ni pesa yetu tuondoke.
Mimi mwenyewe mama niko serious mbona? Ha? Sasa unajua vitu vingine bwana vinachekesha sana. Sasa hamuiwezi kivipi? Hamuiwezi kwani mnabeba katika vichwa vyenu mpaka mseme maneno hayo?
Bob.
Eh?
Unajua mimi nakuheshimu sana.
Hata mimi.
Unasikia? Kama pombe zako na gongo zako peleka huko kwenu, unasikia? Nachotaka unipe changu. Mimi sitaki kuishi kwenye nyumba hii, nirudishie pesa yangu nikatafutia nyumba nyingine. Hapa mimi hapa nifai. Sijui kwa nini unielewi.
Okay. Kwanza baba, nashukuru kwa matusi yako. Alafu nashukuru kwa maneno yako. Sasa ngoja nikuonyeshe ni wajibuni majibu mazuri, majibu yenye busara za gongo na pombe zangu.
Sisi hatuhitaji kupotezewa muda. Tunachotaka ufanye haraka kutupa pesa zetu. Mbona ni mgumu wa kuelewa wewe?
Okay. Mama, nimekuelewa vizuri. Nimekupata vizuri. Sasa basi, hizo pesa zako utapata kama Mungu akipenda.
Kama Mungu akipenda, atapenda.
Haswa.
Kwa nyumba gani? Nyumba hatukai kwa raha, hatulali kwa amani, ni maruerue matupu.
Okay. Okay. Kwani mama nimekufukuza?
Bob,
Nimekufukuza? Ah, no, no, subiri. Nimekufukuza wewe?
Haijalishi.
No. Mmetaka kuondoka wenyewe. Sijawafukuza. Kwa hiyo hata mkienda katika vyombo vya dola, vyombo vya sheria, vyombo vya haki, hapo nitaonekana piga garagaza, piga uwa, mshindi ni mimi.
mke wangu. Mama.
Sawa sawa?
Mimi nasema eli tuondoke kuku kuendelea kuishi kwenye nyumba kama hii.
Bora
Tuondoke, wewe mtu wenyewe unamuona upunguani, utabishana naye upunguani huyu.
Punguani, mngekaa katika nyumba ya Punguani.
Sikiliza.
Twende bwana, kwani kuna nani?
Sikiliza. Naomba unisikilize mume wangu. Hapa tuna haki yetu. Ni lazima tugawane nusu hasara.
Ha! Ugano sasa na nani? Ha! Alafu wewe mama, mbona una mdomo mrefu eti mkubwa? Huyu mkeo mbona ana mdomo mrefu? Au huyu mkeo ulipewa sadaka ni?
Bob, naomba tuheshimiane. Huko unapokwenda sipo, nishakwambia.
Tuheshimia.
Unapokwenda sipo, naomba tuheshimiane.
No, no.
Tuondoke, si unaona sasa unapokwenda huko sipo, tuondoke.
Bora, nende, nende.
Sikiliza, sikiliza.
Bora, bora, bora mwe.
Mimi sihitaji kuvunjiwa heshima.
Unaona anapokwenda sipo.
Maisha yangu mimi na mume wangu wewe hayakuhusu. Ongelea swala la hii nyumba na si vinginevyo.
Haya, ondokeni.
Mke wangu twende. Unaona anapoelekea huko sipo, tuondoke.
Nendeni. Nendeni.
Ni sawa, tumeamua kuondoka katika hii nyumba. Lakini elewa kwamba jasho ya mtu
Nendeni.
Twende bwana, acha maneno mwanamke.
haiendi bure. Iko siku tu itakutokea puani.
Imtokee pwani kama ilivyowatokea nyinyi. Nyinyi naona hili sio jasho lenu ndugu zangu. Hili jasho mmefoji. Na ndio maana nilikuwa hivi. Nendeni. Mtaniachia nyumba yangu mwenyewe nitabaki nayo.
Kwanza hata watu wakiwaona mnaondoka watawashangaa. Wewe nyumba kubwa kama hii, nyumba ina full kila kitu. Alafu bado unarefusha mdomo. Nenda. Nenda kaishi na kunguni, kaishi na mbu. Nyumba yangu niacheni hapa hapa. Nataka kucheza na watu nini? Mimi nafikiri umeona mwenyewe.
Ya, nimeona.
Na wewe jinsi ulivyo unaonekana mstaarabu. Unaonekana very smart. Nyumba kama hii ndio inakufaa hata kidogo akija ukiingia na shemeji naye akiangalia. Ana uwezo wa kukaribisha hata shemeji na nini marafiki nao.
Ya, pazuri.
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 Kwa hiyo mimi naona tufanye kitu kimoja sasa. Tuweze kuandikiana ili turefishiane mikono, kila mtu awe na chake. Sawa baba?
Hamna tatizo.
Nilikuwa na peni hapa, sijui nimeweka bwana. Anyway, labda tufanye hivi. Tungeenda ndani ili kusudi tukaandikiane risiti tuweze kupeana. Kila mtu awe na chake. Wewe kijana mzuri sana. Unajua bwana, maisha kwa kweli ni kitu cha ajabu.
Obi.
Nakuja, wewe nakuja. Nani? Nani?
Andrew.
Eh?
Andrew.
Sasa sisi jamani usiku jamani. Nini? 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 Hebu nini?
Na shida.
Sasa wewe kwa nini kwanza tunakuja kuamshana saa hizi usiku? Eh? Wewe unafikiri saa hizi mimi usingizi nitaupataje sasa? Saa 8 ya usiku jamani tunakuja kuamshana. Ah, mimi usingizi wangu wa mangamngamu mpaka nianze kumeza tena Piriton jamani. Eh? Eti Andrew.
Obi, ile nyumba unipangisha sio nyumba kabisa.
Kumbe nini? Mary.
Yaani siamini kabisa.
Usichokiamini nini? Usichokiamini uzuri wa furniture mle ndani, uzuri wa ile nyumba jinsi ilivyo, mpaka uamini. Usichokiamini.
Unajua unaongea, hebu tuende ukajionee mwenyewe bwana. Unajua unaongea tunafikia. Mimi nimekwambia bwana, hebu tuende ukaone mwenyewe bwana.
Cha kwenda kuona nini? Mimi ninachokuambia ule wako nisumbue. Ukinisumbua. Subiri.
Mimi siwezi kukaa mule bwana.
Ole wako. Basi. Sasa hivi usiku sasa ndio tatizo lenyewe. Twende. Twende. Yaani mimi na usiku tofauti. Usiku sumu kabisa kwa sumu. Ah, basi tu jamani. Ah. Twende sasa kunionyesha. Mimi usiku sipendi kutembea usiku. Ah. Sipendi kabisa utembeaji wa usiku. Oh. Twende kunionyeshe.
Nenda nenda.
Ah. Nisubiri hapa hapa, sawa? Ah.
Unajua mambo haya ndio nilikuwa siyataki tangu awali. Sasa wewe rafiki yangu, wewe mtu mzima kama hivyo, dume zima, jibaba, ukwenda kuogopa nyau kweli?
Nyau?
Sasa kumbe ni
Humu ndani hamna nyau. Wewe unajua unaongea kwa sababu hajakukuta. Yaani maana mia mtu ukaishi huko Uswahilini wapi huko passport hizi kuliko kwenye bangalu kama hili.
unajua wewe kweli mwenzi mchanga, sawa? Na ndio maana unaongea, mimi nishakuona wewe mwenzi mchanga, ndio maana unaongea vitu kama hivyo. Sasa tuachane na mambo kama hayo. Wewe unajua wewe ni mtu mzima sasa hivi, sawa? Na halafu unajua nyumba kubwa kama hii, kama ndio mara ya kwanza kukaa, ni lazima utaona kuna vitu tofauti tofauti, umenielewa? Lazima utaona vitu vya ajabu ajabu. Lakini sasa wewe kama wewe, achana navyo hivyo vitu. Wewe muamini Mungu, mkubali Mungu, sawa baba? Sasa wewe nenda kalale, kesho asubuhi nitakuja tuongee, tuyamalize. Mbona hii nyumba safi tu, sawa? Kesho asubuhi mimi nitakuja tuongee tu, sawa baba?
Bado uje sawa, uje okay, ujitahidi kesho asubuhi uje mapema tuje tuzungumze. La sivyo mimi nitahama humu ndani.
Wewe ondoa uoga, wewe nenda kalale, sawa ndugu yangu?
Sawa, nenda kulala.
Haya baba. Sasa Andrew, usifunge mlango sasa kabla mimi sijaondoka. Hebu niangalie hapo kwanza. Usifunge mlango sasa hivi. Umesikia? Mbona nichulia huyu? Andrew! Andrew! Andrew!
Eh?
Hii nini?
Kwa nini hapa?
Sasa swali hilo linahitaji mimi nikuulize wewe, sio wewe uniulize mimi.
Ah. Yaani umenitoa chumbani kwangu kuja kunileta hapa rafiki yangu. Unaona fuza kijanja?
Wewe ndio yale yale. Wewe labda utakuwa na kichaa chako, labda utakuwa na mwezi mchanga wewe, ama la utakuwa umelewa pombe zako ukaanza kusema mengine. Mimi nikubebe vipi wewe mtu mzima? Kwani wewe jana ulilala wapi?
Mimi nimelala chumbani kwangu na mlango nimefunga kabisa. Sasa nashangaa kuja kujikuta hapa rafiki yangu.
Unajua wewe kile binadamu ana kichaa chake. Sasa wewe ndio kichaa chako kimeanza sasa hivi.
Ah. Mimi bana nilikwambia nyumba bana haifai bana, umezarau rafiki yangu. Sasa mimi na ndani najikuta niko hapa nje rafiki yangu. Mimi bana naondoka zangu bana. Mimi siwezi kukaa nyumba yako bana, ukae mwenyewe bana.
Ah, maajabu kweli.
Mimi naondoka zangu.
Sasa unaenda
Mimi naondoka zangu bana, baki na nyumba yako bana.
wapi wewe?
Sitaki bana.
Sikiliza baba, kama unakwenda Unakwenda mwenyewe. Kumbuka kwamba pesa zako usinidai.
Sitaki ndio sitaki.
Sawa, haya. Okay, kama hutaki nenda baba. Tatizo education. Sasa angalia. Eh? Mtu umewekewa house kama hii, unapewa mtu ishi, kaa, eh? Jigaragaze unavyotaka, eh? Full mafurniture kama hivi. Umeona bwana? Furniture mtu ziko kama hivi. Alafu mtu bado anashindwa eti kukaa katika maisha kama haya, kujiachia tu hivi. Kiwepesi tu. Na kitu kenyewe hela zake labda anaweza kusema alizonipa mimi sio hela basi kulingana na full furniture kama hizi, mtu unaishi kama hizi. Eh? Tatizo lao hawa, naweza nikasema kwamba sijui hawajazoea kuishi maisha ya kizungu ama sijui uoga hivi vitu humu. Tatizo nini? Sisi mimi nashindwa kuelewa kwa kweli. Sasa nashindwa, hii ni tatizo la education au tatizo la nini? Hapo ndo kuna vitu vinaniconfuse, vinanichanganya. Lakini light ingekuwa kama mimi, sisi tulokwenda tulosoma enzi hizo pugu, ndio napewa mamlaka kukaa sehemu kama hii. Ha. Education. Education. Tatizo education. Sasa kama mtu sorry. My friend. My friend. Kweli ukidharau ya Musa utayaona Firauni. Ukidharau ya Musa utayaona Firauni. Hii nyumba iko safi, tusema sijui Uswahili ndio yale yale kila siku ndio vile vile. Basi.
Mizigo vipi?
Siku una haraka.
Eh? Mimi nilikwambia wewe utafly. Nilikwambia utakuja kufly mwenyewe.
Yaani njoo nasaidia na hili.
Acha tu, acha tu. Acha. Welcome, welcome.
Umesahau nini?
Akoti. Nyumba hii tunaita nyumba. Umeonaje nyumba?
Nzuri sana.
Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. Dada yangu wewe unaonekana ni mtu mwenye bahati sana.
Eti eh?
Hey, kwa sababu hii nyumba watu wengi wanaigombania. Watu wengi mno wanaigombania. Kwa sababu hii nyumba ina full apartment ndani. Kila kitu inside. Mambo ya kizungu hayo. Okay?
Lakini nimesikia habari mbaya kuhusu hii nyumba, vipi?
Eh?
Nimesikia fununu mbaya kuhusu hii nyumba, vipi?
Hii.
Ndio.
Unajua huo ni ushamba wa watu. Serious nakwambia, huo ni ushamba wa watu kwa sababu unajua vipi? Ushamba, naongea ushamba, uniulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu hawajazoea kuishi maisha ya kizungu.
Kivipi?
Hii nyumba unaona jinsi ilivyo. Huko kienda mpaka huko. Eh? Hii nyumba imejengwa miundo mbinu ya kizungu. Kweli nakwambia, imejengwa miundo mbinu ya kizungu. Halafu jinsi ilivyojengwa, kwa mfano sasa, hii nyumba ndani ina hita. Ile hita kipindi cha baridi kile unawasha ile hita. Ukishawasha ile hita, hali inabadilika, unapata hali ya hewa ambayo inaenda sawa na afya yako.
Kipindi cha joto
Na kipindi cha joto unawasha ile AC. Ukishawasha ile AC unapata hali ya hewa safi. Unakuta joto limepotea kabisa. Sasa unakuta watu wanaokuja wanafanya vice versa. Umeona? Wanafanya vice versa kivipi? Utakuta mtu kipindi cha joto kama hichi anakung'uta tena hita ile.
anaosha.
Tena temperature ya juu kabisa.
Kipindi cha joto
Kipindi kikija kipindi cha baridi anaongeza tena AC. Tena kwa temperature vile vile ya juu. Sasa hapo vikichanganyana anaona kama uchawi, anarudisha nyuma.
hawajatembea nchi zenye baridi wakaona hizo ita.
Hilo nafikiri nahisi.
Watu wengine bwana.
Eh?
Okay, naomba nikulipe kwa cheki kesho.
Eh?
Naomba nikulipe kwa cheki kesho.
Ah? Unasema kweli? Mimi ninachokutaka kukuambia, hata siku moja sijawahi kulipwa kwa cheki.
Eti eh?
Isitoshe wewe ndio utakuwa kwanza kunilipa kwa cheki, tena utakuwa unanilipa kisomi zaidi.
Usijali.
Wewe ndio utakuwa wa kwanza. Okay, hamna shaka.
Okay.
Hamna, nafikiri tutazidi basi. Au sio?
Okay, nashukuru.
Cheki bwana.
Okay, bye.
Ah, okay.
Oh my God.
Ndio maana ukapewa jina la Selengo. Sio wewe Selengo utakuwa una kitu wewe. Wewe wizard kweli wewe.
Mimi bwana, moshi wako unaninukia mimi, sitaki.
Ah.
Wote sisi walevi, huwezi kuambia washo na kurukia wewe.
Kwani mimi mrefu?
Wewe kumbe mtu gani? Wewe mlevi.
Hebu ngoja nionje na mimi niangalie.
Wewe Selengo sikiliza.
Kunywa ombe, mimi nataka hiyo ng'ombe hiyo.
Kwenye wateja wote wenye hila, wewe una hila sana wewe.
Mimi naomba mwimbo wa zamani.
Wewe. Hivi wewe Selengo. Ndio maana ukapewa jina la Selengo. Sio wewe Selengo utakuwa una kitu wewe. Wewe wizard kweli wewe.
Sasa mimi naomba mwimbo wa Jejina.
Sasa unaomba mziki, unachoomba mziki
Kama utaki naomba naimba mwenyewe.
Fika tu bwana Bobu.
Alafu wewe bwana Selengo una matatizo sana.
Oya, unajua Selengo hapa wewe ni kama kwako. Maeneo yote ni yako, wewe hapo utaikiwa jimbo na Bobu kama kawaida. Bobu hana wasiwasi na wewe.
Sasa
Tulia upewe muziki wako, ucheze vizuri
mimi nimenyanyuka wakubwa zangu na waheshimiwa wangu, naomba mziki.
hii si ushirikiano.
Umemwaga.
Mimi naomba mziki tu. Georgina, umeniachia masikitiko.
Selengo. Unajua wewe una roho yangu mimi.
Yapi?
Ha?
Yapi?
Wewe kama hutaki kukaa hapa bora uondoke.
Niondoke wapi?
Mtu wenyewe wewe upepo kukupiga tu hapo unaanguka.
Bwana Bobu unabidi, bwana Bobu unabidi utulie.
Sasa mko wangapi?
Sisi mimi na Selengo nyimbo hii sisi tunaipenda.
Mimi naimba.
Sasa twende bwana tucheze mambo yetu sisi.
Selengo.
George, bwana umeniacha na wewe Georgina.
Selengo. Selengo. Wewe nenda kakae pale. Mimi nitakuwekea hiyo jina unayotaka wewe. Sawa baba?
Haya, haraka. Weka.
Unajua huyu mkorofi.
Mimi ndo mkorofi kupita kiasi.
Kila wakati wewe tu, kila siku wewe.
Weka mziki.
Wewe nani bwana?
Lakini kuja hatutaki tena muziki taweka
Sasa tulia Selengo, sikia vitu kutoka kwa huyo Bobu.
Babu.
Ha?
Jamaa zangu hapo Bobi.
Jamaa. Jamaa wapo waziki wapo.
Ewa eh. Aha. Ewa vipi? Ah, sabe. Ah, Selengo. Ah, Chiga eh. Sema vipi? Ah, ndio vipi? Yes. Yes.
Namna hiyo ndio tunakwenda sawa.
Selengo, iwe mama yuko wapi yule?
Nani Maua.
Umamke mwambia.
Maua. Njoo.
No, oi. Unakuwa pombe. Tatizo nini? Ni mna hela, nimekuja mwenye hela, tulia.
Hemu wasikilize hapa.
Leta chupa mbili hapa.
Na hapa chukua hela mbele, mkopo sitaki hapa.
Tulia.
Sisi tuna hela, tunalimisha vijiji karibu 40, tunatapataka kweli kweli.
Sisi tuna hela. Shika hii.
Usione hivi tumekuja hapa.
Chupa mbili leta, leta zote hapa.
Tuna hela.
Ndio matajiri wenyewe hapa kijijini.
Babu si mwenye ndugu yetu, ni mwenyekiti wa serikali za mitaa. Hana usumbufu aina yote.
Sasa.
Babu wetu nyama tule.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Babu wetu nyama tule.
Sabe, Sabe tulia basi.
Sasa kaa hapo tu.
Ah, Sabe. Tulia hapo. Mimi tulia, tulia chini hapo. Nyama sina kuleta nyama.
Wewe tulia.
Mimi nakwambia na hela. Mimi nakwambia babu, na hela sinani naagizia.
Hapo sawa.
Basi kaa chini mkubwa.
Haya. Tulia. Leta mziki, leta mziki.
Cheki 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 yeye. Hata kulipwa kwa cheki yeye. Wanga wote mtani cheki mie. Cheki cheki mama cheki cheki yeye. Hata kupewa kwa cheki. Cheki cheki cheki. Nadhani cheki yangu iko tayari eh?
Ndiyo.
Okay, good. Basi ungeweza kunipatia mara moja ili niendelee na shughuli zingine. Hii ndio nini sasa?
Fungua nyumba yako na kwa heri.
Hii ndio cheki ulioniahidi?
Cheki ipi?
Nilipokuuliza habari mbaya kuhusu hii nyumba, ukajifanya oh, ita za mjini. Imenifanya usiku jana sijalala, nimeona kama mwaka. Ita za mjini, huna lolote. Na kwa heri.
Ah, good. Kuondoka utaondoka bila matatizo. Ila tu kitu kimoja. Hebu lipa ile ile usiku mmoja uliolala kwanza. Alafu ndio uende kwanza. Sawa eh?
Kabla sijakulipa kwanza, nilipe kwanza usumbufu wa jana mpaka nikashindwa kulala.
Usumbufu wa jana, huu usumbufu jana ni matatizo yako binafsi, sio kwangu mimi. Pesa yangu utailipa. Wewe ungekuwa umelala guest au ungekuwa umelala kwenye hoteli, ungesema maneno hayo.
Sikulipi. Na ole wako niguse.
Okay. Mnajua nyinyi mna matatizo. Nyinyi mnatafutia watu lawama. Sawa? Mnatafutia watu lawama watu kama nyinyi. Sasa mimi ninachosema ni kitu kimoja. Wewe nenda, lakini tutaona sehemu gani utakayepita hapa.
Una lolote. Eti ita za Ulaya, ita za Ulaya.
Na geti sikufungulii. Utaona kama utaruka juu na gari yako. Yaani hii tunataniana kabisa. Hii tunataniana. Na tutaonyeshana. Pumbavu. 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 Wewe nyumba gani? Nyumba utakuwa wewe. We nyumba utakuwa wewe. Hivi nyumba wewe kila siku nyumba wewe, naongea na nyumba wewe kila siku. Mimi unaninyima raha. Nyumba unaninyima pesa, nyumba nimekaa mpweke, nyumba wewe umekuwa wewe nyumba gani? Nakuuliza wewe nyumba. Alafu unakuwa unakaa tu umekaa kimya kama unisikii, kumbe unanielewa na kunitambua. Kila siku wewe nyumba, nyumba wewe tu, kwani una matatizo gani lakini? Una matatizo yapi mbona uongei? Sasa leo nakupa last chance. Naongea na wewe leo, nakupa honyo la mwisho. Na hili honyo kwa kweli naongea ndani ya nafsi. Nafsi inaniuma sana. Nafsi inasononeka kuhusu wewe nyumba. Wewe nyumba, mara ya mwisho kabisa hapa alikuja mteja. Wewe kila wateja wanaokuja hapa unawafukuza. Haya maajabu jamani. Mimi kila siku nakaa wapangaji wangu naowaleta kila siku unanifukuzia kwenye nyumba hii. Tatizo kiuliza nyumba, tatizo kiuliza nyumba. Sasa hii nyumba wewe umekuwa hivi wewe. Naongea na wewe. Naongea na wewe kila siku tu umekuwa wewe. Kila siku umekuwa. Nyumba mimi sikai kwa wapangaji kila siku wanaondoka. Tena wapangaji wa juzi juzi tu hapa, mpangaji kaja mzuri tu. Mpangaji kaja taratibu, kaniahidi atanilipa kwa cheki. Angalau hata siku moja hajakuja mpangaji kama wewe kulipa kwa cheki. Wewe umenikosesha mpangaji wangu hivi hivi. Hivi hivi umekosa. Mpangaji kaondoka, cheki sijaiona mpaka leo umekaa tu. Nyumba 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 nyumba. Umekuwa boya, kesho mnada. Kesho mnada. Kumbe unijui. Kumbe unijui. Sasa naongea mara ya mwisho. Wewe si bingwa kufukuza watu. Nifukuza na mimi. Kwa sababu watu watanishangaa, nifukuza na mimi. Mwenye hii nyumba yenyewe nilikununua, nilikujenga hapa chini, nifukuze na mimi. Taonekana mwehu kwa sababu yako.
Penda.
Umeipenda
Hivi kile kiasi cha pesa ulichonitajia ndio bei yake?
eh? Ah, ndio.
Okay. Kweli?
Ala. Sasa mimi nakwambia ndo mwenyewe. Ndio hiyo hiyo. Na mimi najua unashtuka namna hiyo kwa sababu unaona kile kiwango kipo chini.
Okay.
Mimi ndo nilivyohitaji hivi vile. Kwa sababu unajua mimi nimeamua kupangisha hivi sio kwa sababu kwamba nina njaa ama nina ziki. Hapana. Nimeamua kupangisha hivi kwa sababu nahitaji hiwe na mtu isije kuwa kuharibika. Unajua nyumba iko peke yake haina matunzo mazuri. Ndio.
Sasa hebu nikuulize swali. Kwa nini wewe haukai huko?
Wewe unajua na maswali mazuri. Mimi unajua sikai hapa kwa sababu ninapo kwangu. Ninapo kwangu tena pazuri tu, pakubwa tu. Pazuri mno, kwa pazuri sana, sana, pazuri mno. Na nyumba nayo nzuri. Na hii nyumba labda nikufahamishe bibia vizuri. Hii nyumba ilikuwa ni nyumba ya rafiki yangu.
Oh.
Rafiki yangu kwa bahati mbaya alishafariki kipindi hiko cha nyuma kilichopita.
Maskini, pole sana.
Nashukuru sana, nashukuru. Na kwa bahati mbaya vile vile huyo rafiki yangu alikuwa hana mke,
Okay.
hana mtoto, na ndugu nao alikosekana wa karibu karibu naye.
Ndio.
Kwa hiyo akaamua kwa ridhaa yake ndani ya nafsi akasema, bwana, hii nyumba niiangalie.
Okay.
Kwa hiyo mimi nayo nyumba kwa ajili ya kuichunga na kuiangalia.
Oh.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
nyumba kubwa kubwa kubwa, umeipenda?
Nzuri sana, nimeipenda kwa kweli.
Nzuri mno. Mimi mwenyewe nikiangalia naitamani.
Oh.
Nzuri mno. Naona ngoja tu nikuage.
Twende.
You're welcome.
Okay, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu keti.
Za asubuhi?
Nzuri tu. Sijui wewe.
Ha, mimi mzima. Oh, mzima kabisa?
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Haswa. Karibu.
Asante, asante, asante. Maendeleo mengine?
Maendeleo mazuri.
Aje bwana. Vipi nyumba umeangaliaje vipi?
Ni kweli nimefurahia.
Oh. Angel. Okay, mimi nimepita tu hapa mara moja. Ila nilikuwa naelekea town, nikaona bora nipite nikusalimie kidogo.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Okay. Mimi naona ngoja nikuache nielekee town kidogo.
Ay, karibu sana.
Ai ai ai.
Karibu.
Nitakupitia tena nitakurudi huko.
Ay, nashukuru.
Angel. Okay. I see. Okay. Eh? Bye, okay.
Nashukuru babi, eh?
Okay.
Karibu sana.
Okay. Sasa kwa nini nimeshusha bei wakati huyu anaishi vizuri tu hapa kumbe? Hapa nimekula hasara. Hapa nimekula hasara. Sijui nipandishe. Lakini sasa nitaanzaje kumpandishia wakati nilimwambia mimi sina njaa? Ha? Ah.
Kufa tangu enzi mpaka sasa hii picha iko hapa? Hapana bwana, hii nyumba yangu sasa ikae jikoni, akija Bobi nimpatie.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni Angel.
Angel. Kwa nini umenitoa pale na kunipeleka jikoni kwenda kunisumbua?
Kwa sababu hapa ni kwangu.
Una hati ya nyumba hii?
Nimepanga.
Kumbe sio kwako, sasa ni kwangu.
Na Bobby
Kakupangisha tu. Sasa natoa amri. Ifikapo kesho nataka picha yangu irudishwe pale pale ilipokuwa, na kama ikiwezekana wewe mwenyewe uhame, maana umenidhalilisha kuniondoa na kunipeleka kule jikoni.
siwezi kuhama kwa sababu nimetoa pesa zangu.
Ah.
Popo, usinisogelee. Nimeshakujua wewe sio binadamu. Unataka nini kwangu? Kama ni picha lako nimekushalirudisha. Usinisogelee, nitakuchinja.
Asante sana kwa kurudisha picha yangu pale ilipokuwa. Ila kuna jambo ambalo hujalitimiza, maana nilitaka nawe uondoke.
Siwezi kuondoka kwa sababu nimelipa pesa yangu.
Kumbe unataka pesa? Unataka pesa. Chukua zote. Kwa nini unataka kujiua wakati? Angel, huwezi kunifukuza kwa fujo. Labda nitake mwenyewe. Huwezi kumfukuza mwenye nyumba katika himaya yake. Usiku mwema, Angel. Angel.
Karibu ukae bwana, karibu ukae Angel.
Hata sikae naye.
Au unaona sofa zangu chafu vipi?
Hapana, sio hivyo Bobby. Na haraka kweli. Za leo lakini.
Za leo Angel, mimi bwana waga sina matatizo katika maisha yangu. Nikusaidie nini mamangu?
Sasa Bobby, kilichonileta hapa kuna kitu muhimu sana nataka nikueleze.
Aswa?
Sasa unajua Bobby, Nilichotaka kukwambia ni mbona Sahau.
Ndio. Labda mimi niambie, mimi ndio wako. Mimi ndio mwenye shida zako zote. Ndio baba mwenye nyumba yako mimi. Angel.
Ndio maana nimekuja.
Ndio.
Sasa Bobby, ni kwamba ni mbona nasahau?
Ehe. Aha.
Sasa mbona kitu chenyewe muhimu alafu nimesahau.
Mimi nakushangaa wewe.
Sasa Bobby, ni kwamba
Angel.
mi naona niende.
Eh?
Nitarudi siku nyingine.
Ah, sasa Angel, labda kabla hujaondoka, ili usisahau siku nyingine. Ukikumbuka, chukua penseli, kalamu na karatasi, andika. Alafu uje nayo unieleze siku nyingine usije ukasahau tena, eh?
Okay.
Uweze kuona unanielekeza vizuri, sawa? Okay.
Kueleza ni muhimu sana.
Okay.
Kwa heri eh?
Ah, okay. See you. Angel. Angel. Mtoto amenikaa hapa. Hapa. Ndani ya moyo. Ndani ya koo ili kolombe.
Unakwenda wapi?
We nani?
Gibson. Niko hapa.
Hivi wewe mbona unapenda kunisakama? Umetumwa?
Unakwenda wapi?
Naondoka na kuachia nyumba yako.
Usiondoke.
Hivi wewe ni kiumbe wa aina gani? Au ni binadamu wa aina gani? Mbona huna msimamo? Mara niondoke, mara nibaki. Naondoka kwa sababu nimechoka kuishi maisha haya.
Hata kama huyawezi, huwezi kuondoka katika usiku huu. Yakubidi usubiri mpaka kuche. Pia ukabidhi nyumba kwa aliyekupangisha. Hivi ni nini?
Kwani una macho? Uliniambia mwenyewe kukisha Nikabidhi nyumba kwa aliyenipangisha, nami ndo namsubiri.
Nimekusii usiondoke, usikabidhi nyumba na wala usimwambie chochote Bobby.
Nitaondoka na nitakabidhi nyumba kwa aliyenipangisha. Tena huenda nikamweleza maajabu ya nyumba hii. Nahisi hajui wewe umekuwa ukifukuza wapangaji. I hate you.
Hello. Hello, hello. Hello. Asante. Very good. Eh? Vipi?
Samahani, palikuwa na maji nikahisi utayakalia.
Hapa nilipokaa mimi mbona pakavu? Hapa mbona pakavu tu? Mbona pakavu?
Basi tuendelee na maongezi yetu eh?
Haswa
Umekaa vizuri kweli hapo?
hapa?
Eh.
Ah. Shaka ondoa.
Eh.
Hapa sana.
Sasa Bobby, nilichokuwa nataka nikueleze.
Eh.
Mwambie amenikalia.
Kwani wewe huna mdomo?
Ha? Jamani. Sasa nitakuwa binadamu gani siokuwa na mdomo jamani?
Sorry Bobby, nilikuwa simaanishi hivi.
Okay, hapo sawa.
Nilichokuwa nataka nikueleze ni kwamba
Eh.
Nimekuonya lakini.
kwani we nani?
Mimi jamani, mimi si babi. Mbona unanibadilikia? Kwani we vipi?
Ah,
We vipi leo?
samani Bobby. Nilichotaka kukuambia nimekisahau.
Ala. Alafu mimi naona kama vile unaniigizia move fulani. Mimi natoka huko kwangu na kuja mpaka hapa. Alafu unaniambia tena umesahau. Okay. Mimi nafikiri kutokana na usumbufu nilioupata, naona sasa ni bora ungenipatia bia moja ili niondoe uchovu na uchungu nilionao.
Just go Bobby.
Lakini anyway, alafu naona uko huko vizuri. Angel, au unanipenda unashindwa kuongea tu eh? Ongea tu. Mimi niko free. Angel. Okay. Mimi nafikiri tutawasiliana.
Nenda. Bye. Uko wapi? Uko wapi? Uko.